Nimekutafuta muda mrefu sana mjomba, ulini block mjomba. Kapatikanika. Ila sasa naongea na mjomba wa Shinyanga. Mjomba.
Niambie kaka.
Jitu limeanguka, jitu limeanguka, mfumo umedukuliwa wa pesa zilizokuwa benki.
Ah, mnaonyesha wapi? Mimi najua situation nzima.
Wewe ndio unajua situation nzima. Sasa mbona hukutuambia kipindi cha tamasha la nani la Simba?
Ah, Simba hajatoa hela, kwa hela kubwa sana. Kabisa mwalimu hajapesa kafikia hilo dau.
Yaani Simba we, hebu kamatia hapo.
Kama Simba sina hela hiyo.
Hebu sema nini Simba haja?
Yaani unajua mimi ninajua yani chanzo kama nilikuwepo nikwambia jinsi ilivyokuwa.
Ndio hapo ndio nataka.
Yaani jinsi ilivyokuwa Simba waliambiwa peleke nanilio dola 100,000 kama anataka Selemani Mwalimu.
Ambao dola 100,000 ni kama shilingi ngapi za Kitanzania hivi?
Sasa hapo ndo useme utapiga hesabu.
Dola 100,000 dola hebu sasa ngoja, unapozungumza dola bwana, sisi mashabiki wa nani wa Yanga bwana, kindakindaki hapa. Hebu ngoja nimpigie Ali Kamwe hapa ili aniambie dola 100,000 kama bilioni hivi, bilioni kama kadhaa hivi.
Sasa sikia, huyu Simba
Sasa wewe kama wewe unanikatalia, kama sio bilioni kadhaa, hebu niambie ni shilingi ngapi wewe?
haifiki milioni bwana.
Haifiki? Ah, kwa ilikuwa milioni 3.
Wewe kwa jinsi hapo ubadilika piga hesabu.
Haya haya haya, chap chap.
Wao walikuwa watoa dola 100,000, Simba wakakubali, wakatuma mkataba makubaliano kati ya Simba na Wydad kwamba nyie sisi tumekubali tutalipa dola 100,000 tena mkataba huo nini huo saini huo mkataba. Wydad wakakubali. Seleman Mwalimu ndio siku ile baadaye akatoka Morocco anakuja Dar, jana amefika Dar, amefika kwenye kambi ya Simba na akafanya mazoezi na Simba usiku saa.
Sasa swali, kwa nini ndege badala ya kushukia airport imeenda kushukia mjomba, imeenda kudondokea Jangwani? Kwa nini?
Sasa niliendelea kwani ninaweza kuongea.
Ehe.
Kwa hiyo jana Seleman Mwalimu akafanya mazoezi na Simba.
Ndio.
Hata imefika usiku Yanga akawasiliana na Wydad wakasemaje, sisi mchezaji wetu tunamtaka, tunatuma dola 200,000 kama ya mkopo. Wydad wakatoa dola 200,000, akasema ndio. Siku tushapatana na mtu wakasema ngoja tuongee naye. Yanga hawakutuma kabisa hela, wakatuma na design kwamba ikifika jana siku za usiku Wydad hawajaji waonyeshe 200,000 zao, dola 200,000 zao. Wydad wakapigia simu Simba akasema huku kuna timu moja imetaka dola 200,000. Kwa hiyo sisi tunawaheshimu nyie, kwa sababu tushafanya makubaliano, ongezeni dola hiyo dola 150,000 sawa. Simba wakaona hawa wanataka kutucheki hela, eti tumeanzia dola 50,000 kaja laki sasa hivi laki na nusu. Simba akasema bwana, subiri kwanza tukawajibu. Wakati huo huo Yanga wamesema ni saa za usiku muwe mmetupa jibu.
E bwana, mjomba wa Shinyanga, tuko live na hapa nilipofika nimekuta tena kuna kijiwe kinabishana habari ya Selemani Mwalimu. Na hisi unaona hao nao wanabishana hivyo hivyo. Sasa mjomba wa Shinyanga, sasa wewe hayo hizo dondoo wewe umezitoa wapi?
Sisi na mjomba wangu tu pale Simba.
Ah, sasa najua ndio wajomba zangu wengi sana ni Simba. Sasa mbona ameumia sana baada ya Yanga kupindua meza?
Sijaumia, hapo ameumia mimi na bedi pale naumia na elimu kwanza.
Ndio. Sasa bahati nzuri mjomba wangu mwingine anayechimba madini huyu hapa. Mjomba vipi hapo? Yaani leo anakimbia wote. Mjomba nimekupigia simu ulikuwa upatikaniki mjomba. Mjomba mbona alafu hata kazi yenyewe una rafiki yangu mjomba. Mjomba hebu ongea watu.
Achana na mimi bwana wewe, achana na mimi bwana.
Tunakusikia bwana mjomba, hebu ongea chochote.
Wewe vipi?
Ongea basi mjomba, sasa shida nini mjomba?
Mbona mnatusumbua jamani? Leo kumeamkaje? Ah.
Kwa nini mfumo wa pesa za benki zidukuliwe? Mfumo pesa zilizoko benki zimedukuliwa.
Sisi kwenye kichoro
Hamisi.
Angalia.
Hii dunia.
Mbona ile ya kawaida, yaani mtu ambaye wewe una naye mkataba.
Aise, hawa miamba leo wanaongea vibaya, leo wamekuwa wanyonge vibaya mno. Kwa kweli leo wamekuwa
sisi kama mjomba kwa sababu tunaelewa kila kitu.
Yaani mjomba wangu wa Kahama, mjomba wangu wa Kahama amenibloku.
Nakwambia tunakuwa wanyonge mtu ambaye si alikuja kwa mkopo kweli.
Atacheza sasa.
Ah, kwani kwa nini asicheze?
Hata kuna Shalulile pale atacheza.
Sasa wachezaji wote lazima wapeane muda. Mjomba vipi, mbona unaanza kutupangia matumizi ya wachezaji wetu? Tunashukuru kwa sababu majina ya wachezaji wote wageni na wapya mnawafahamu. Hebu nipangie kikosi cha Yanga.
Oya ima. Oya mimi leo.
Ehe. Nitajie first 11 ya kikosi cha Yanga cha kucheza kesho.
Kuna Kouma yule kibonde yule beki wao yule anacheza kama jaji.
Ndio. Wataplaya ndio.
Hata kesho ndo mtasema kama jani ndio mtajua sasa kesho Selemani Mwalimu tunawafunga nayo.
Sasa swali, unataka kikosi cha Peter Shalulile cha kufunga goli la penalti au unataka kikosi cha kina Mwamnyeto? Oya. Dai dunia hii. Sasa mjomba, nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Hebu naomba uniunblock sasa, maana mpaka nimetumia namba nyingine kukutafuta. Wajomba zangu mimi bwana.